Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, ndugu zangu wana Online TV, leo tupateni faida hii ambayo inapatikana katika surati Ar-Ra'd. Surati Ar-Ra'd miongoni mwa sura mujarabu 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 katika maeneo mengi sana, na zipo khawasi nyingi, mashekhe walimu wametuandikia mamitabu makubwa makubwa, lakini hata faida zake hata majambo yake unapoyafanya, mara nyingi tunapataga bahati ya kuwa na majibu ya haraka sana. Kama tunavyojua, sura hii inaingia kwenye kinga, kwenye kupiga maadui, kwenye kuangamiza mambo, kwenye kuzima makesi, lakini vile vile hata kama kuna vitu vimefungika sana, kuondosha maradhi ya kishaitani, kutega majumba, mashamba. Lakini ndani yake ina aya zinazotumika kwenye masuala mbalimbali ya kiriski, kinyota, kutafuta cheo na mambo mengine mbalimbali. Leo inshallah ndakuja na hii aya yake ya tatu ambayo wametufundisha maulama na mashekhe na walimu mbalimbali, na mimi leo niko nisiwanyime hii faida insha Allah. Aya yenyewe ni hii ambayo inasema, wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughsha al-layla wan-nahar inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Aya hii ni aya ya tatu katika surati Ar-Ra'd insha Allah. Wenyewe wanakwambia mwenye kuiandika hii kisha akaweka katika eneo lake analofanyia kazi ama eneo lake la biashara ama ni ofisi yake, basi Allah tabaraka wa taala atalitilia nguvu lile eneo, zipatikane riski. Kama ulifanya biashara, basi biashara zile zitakuwa zinatembea. Kama wewe ulikuwa ni mfanya mkulima, basi ukazika kwenye eneo lako la shamba, basi mazao yatakuja kwa wingi kwa wingi sana. Lakini kama wewe ulikuwa ni labda biashara zako labda za magari za nini, unaweka tu kwenye mlango pale wa ile gari yako, basi inshallah. Aya hii ni inatumika katika masuala mengi. Walladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa nahara wa min ath-thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughsha al-layla wan-nahara inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Zipo khawasi nyingi sana za kuielezea hii aya, lakini itosheke kwamba wewe mwenye kuhitaji wateja, mwenye kuhitaji mvuto, mwenye kuhitaji kukubalika, hata mwanamke ambaye anahitaji kuolewa, basi anaweza akaandikiwa hii aya kwa dhafarani, kisha akaogeshwa au aoge kwa muda wa siku 3 au siku 5 inshallah, ama siku 7, asubuhi na usiku. Allah tabaraka wa taala atamjalia riziki ya kupata mume, kupata mchumba, kupata kheri hizo. Lakini vile vile hata kama yule ambaye mtu anatamani kukubalika sana sana kwenye mji, basi inaandikwa hii aya kisha inasomwa pale surati Al-Halatala al-insanu hinu min ad-dari mara 7. Basi inshallah mpe maji yale anywe, mwingine aoge, utaona kubuli atakayoipata katika mji. Nisiu mtoto sana, hii ni mujarabu mujarabu na mujarabu sana sana, tunaitumia katika masuala mengi. Una likampuni, una hoteli, una biashara likubwa, yeka hii mlangoni, utakuja kunishukuru sana. Ziko talasimati zinafanya kazi, ziko hayati mbalimbali, lakini miongoni mwa haya ambayo napendaga sana kuitumia ni hii, na nyinyi nikaona niwapeni. Vipo vitu vingine vizuri vingi, inshallah tutakuja kuelekezana, lakini nenda kaangalia kwenye msahafu au wale ambao wanataka ku Google, unaweza kaandika 11 kama vile unavyoandika visaa vile, hapo unaandika 3, yani sura ya 11 aya 3. Si sura hii katika mpango wa msahafu ni sura ya 11. So sura ya 11 nadhani kitu kama hicho, kama sio 11 14. Ngoja tuangalie hapa tupate uthibitisho. Surati Radi na ni sura ya 13 sio 11. Hii hapa Surati Radi ni sura ya 13 na iliposhuka imeshuka Madina. So sawa inshallah.
Ndo yayo ni machache sana yanapatikana katika hii aya. Lakini usikose ofa ya vitabu vya Mwalimu Libuka. Kwa sasa mwisho wa mwezi ni kitabu kimoja unakipata kwa bei ya 10,000 tu, kasoro vile vitabu vitatu, Uchawi wa Pwani, Funguo Albadili pamoja na Uchawi wa Moto. Lakini vitabu vingine vyote unaweza kupata kwa ofa hii ya 10,000 kumi tu ya Kitanzania. Una swali, una ushauri, una maoni, una mitihani mbalimbali, unaweza nani. Aya hii kama unashindwa kuiandika, basi unaweza ukaniomba nikuandikia, kaituma WhatsApp, kisha utaenda kuitoa kopi vile vile kwa rangi iliyoandikiwa pale, basi unafukisha tu na ubani, unaweza ukaitumia. Vitabu vyote vinapatikana pale Mbagala Zakhem, Dar es Salaam, lakini unaweza kupata kwa njia ya WhatsApp inshallah. Kwa hiyo ambao unahitaji kweli kujifunza elimu ya tiba, unataka kuyajua mambo mengi, basi ofa hii sikuache. Unaweza kupata vitabu vitano kwa 50,000 tu, unaweza kupata 10 kwa 100,000, ambavyo vitabu vinane ulikuwa unapata kwa 150,000, leo unapata 10. Hivyo angalia hiyo ofa. Kwa hiyo tutaangalia kwamba kina nani kweli wanahitaji kujifunza au kuna nani wanatamani tu kusikiliza tu haya masomo na kuyaacha inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.